Kwa hiyo milioni 92 ambayo serikali miradi yote imekamilika, si ndio? Hongereni sana. Diwani wenu peke yake amewapa milioni 31. Hongereni sana. Katika shule hii moja. Nyinyi peke yenu mmechanga milioni 10. Hongereni sana. Serikali yetu ya kijiji wametuchangia 180,000. Shule, walimu na viongozi wa shule wametuchangia 1,600,000 plus. Jamani, tumekuwa na kipindi kizuri sana. Ninawaombeni sana kwa furaha tulionayo sasa, tujipange kwa awamu inayofuata. Mwisho tunakwenda kwenye uchaguzi, ndugu zangu. Niombe wana Kagecha, ninaomba Rais Samia Suluhu Hassan mumpigie kura zote za Kagecha. Ninajua wale wanaojiita Chadema wataki CCM, ninawaomba waipigie kura CCM. Wameona yanayoendelea. Tunao. Hata kama upendi, pengine haipendi CCM, lakini Mama Samia anaenda kampigie kura. Tumpe kura nyingi sana za kutosha, tuhakikishe kwamba tunamrudisha mama ili yajayo yaendelee kufurahisha. Tumeona kazi ya mama, tumeonja matunda ya mama na tunayaishi. Tuendelee kumkuwa na mama bumper to bumper. Tuko sawa sawa? Tuchague viongozi wanaoweza, wanaosaidia. Chagua kiongozi anayekusaidia maendeleo ya vitu, watu, twende mbele. Mtu kupa shilingi 2000, 5000 ukampigie kura, alafu umuoni tena, hakuna kinachoendelea. Zama hizo zimepitwa na wakati. Tunachagua maendeleo, hatuchagui pesa. Nani amewahi kumwona Rais Samia amekanyaga hapa tulipo? Hayupo. Lakini maendeleo yake tunayaona. Mkono wako umetufikia. Mtu sahihi sana. Mama Samia hajawahi kukupa hata shilingi 100 ili umpigie kura, si ndio? Lakini maendeleo yapo. Mimi mlinichagua, si niliwapa shilingi, niliwapa hela unipigie kura? Lakini leo nimewapa milioni 31. Si mnaona matunda yake? Kwa mnategemea mimi nikupe tena hela unipigie kura? Eh? Wewe jukumu lako ni kupiga kura ya imani kwa Chama cha Mapinduzi na viongozi wake. Alafu subiri kushirikishwa kwenye maendeleo na utakuwa sehemu ya mchakato. Kwa hiyo tuende tukashiriki uchaguzi wa amani na utulivu. Tuendeleeni kuipenda Chama cha Mapinduzi na viongozi wake. Viongozi wanapokuja kwenu, tumieni nafasi ya kipekee kuchagua mtu sahihi anayeweza kuwapa maendeleo. Bila ukabila, bila rangi, lakini mtu sahihi anayeweza kutushika mkono kwenye maendeleo, anayeweza kutekeleza na sisi, lakini pia tukanufaika pamoja. Huyu ndio mtu anayeweza kutuongoza tukaendelea naye. Msidanganyike. Tufanye maamuzi sahihi wakati ukifika, tukwepe maneno mengi, lakini maneno mengi mtaambiwa, lakini nyinyi mna chaguo sahihi kwamba tunakwenda upande gani, nataka maendeleo, mtu sahihi ni huyu, tukienda naye tutaendelea kudumu naye, tutatembea naye na maendeleo yatasonga mbele. Tumeweza mipango mingi ya kufanya hapa. Yote haya uchaguzi ukienda vizuri utafanya. Walimu wetu wameomba nyumba hapa. Lakini nafanya na deni hapa. Nishawaambia tutajenga nyumba 2 in 1. Nina deni hapa. Tutafanya. Tuombe Mungu mchakato uishe vizuri. Lazima tujenge nyumba ya walimu wetu. Ni wake mkono mmoja hapo. Tunahitaji kujenga vyoo, kuboresha vyoo vilivyopo havitoshi. Matundu ni machache na Kagecha watu wataongezeka sana. Wanafunzi wataongezeka. Majirani zetu wote watahitaji watoto wahamie huko. Watakuja tu. Na sisi, mimi dhamira yangu ni kuiweka Kagecha kwenye ramani. Kurudisha kwenye ramani. Naomba wanafunzi wapande miti ya kutosha. Miche inapopandishwa tumwagilie, tuweke mbolea, angalau baada ya muda miaka kadhaa pawe pamebadilika, pawe katika ramani nzuri. Kila tukisema kwamba tukarabati lile darasa, tunaamua kujenga darasa jipya. Jamani, tukarabati, tunajenga jipya. Bado na deni la kukarabati, bado liko pale pale. Iko siku tutalifikia tu, si ndio? Kwa hiyo tuendeleeni kushikamana na kuamini.
Kwamba tupo tayari kuwatumikia na tunaendelea kuwatumikia, hatutachoka kwa sababu nyinyi hamjachoka, mnatupa ushirikiano, mnaamini serikali yenu.
Kwa majina naitwa Meshak Gambo Ng'ong'a. Mimi ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kagecha. Kwa miaka yote tumefanya uchaguzi katika kata hii, tumekuwa na viongozi wengi wamepita, lakini kwa awamu hii tumefanya mapinduzi makubwa sana kwa uchaguzi tuliomchagua Gerald Ng'ong'a kuwa diwani wetu. Shule hii ya Kagecha ilikuwa ni shule kama shule ya adhabu, mpaka afisa elimu wa mkoa alikuja kuifunga shule. Lakini kwa leo shule hii imekuwa ni shule namba 1 katika kata hii. Imekuwa shule nzuri sana. Tumepata mabadiliko sehemu nyingi baada ya kumpata diwani wetu. Ni mtu anayejitolea, anapenda maendeleo na anapenda taarifa za kweli. Wale wadhalimu waliokuwa wanakula michango, sasa hivi biashara hiyo imefutika, pamoja na walimu kutohudhuria vipindi vyao, amewadhibiti, wanafanya sawasawa. Ametubadilishia mandhari ya shule. Kuna darasa pale amejenga kwa gharama yake yeye mwenyewe ile pale kwa kushirikiana na wananchi. Madarasa yote haya amesimamia fedha zilizotoka serikali kuu na zimefanya kazi kama inavyotakiwa. Barabara inapitika na Kagecha barabara ilikuwa haiingii kwa sasa. Kwa ukweli tunamshukuru, na mimi kama katibu na ahidi ingetakiwa arudie mitano tena tuendelee kupata maendeleo yake.
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Cleophas, ni mkazi wa kijiji cha Makongoro. Kwa leo tunampongeza sana Mheshimiwa Gerald Ng'ong'a na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya kwa kile alichokifanya katika shule ya msingi Kagecha. Kutokana na alipoingia kazini alikuta shule ya msingi Kagecha ilikuwa chini sana na madarasa pia yalikuwa pungufu sana, yalikuwa kama matatu hivi, na hata walimu pia walikuwa hawapo. Kipindi cha nyuma Kagecha walikuwa wanafaulisha wanafunzi watatu wawili, na kuna kipindi walikuwa wafaulu kabisa. Lakini kwa sasa Kagecha wanapata ufaulu kwa 100%. Lakini haya yote yametokana na uchangiaji mkubwa wa Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Gerald Ng'ong'a kama na mwenyekiti wa halmashauri. Kipindi ambacho ameingia ameweza kutupatia madarasa na pia nyumba ya walimu pia na choo. Na ameingia sasa hivi wanafunzi wanapata chakula shuleni, na asilimia kubwa hii imechangia sana ufaulu shuleni. Kwa sasa hivi wanafunzi wanapata chakula shuleni, na ndio maana asilimia kubwa ufaulu umeongezeka. Kipindi chake ambacho amefanya kazi kwa miaka 5 tumeona mabadiliko makubwa sana. Madawati sasa hivi ukiingia madarasa unakuta ni 100% wanafunzi wanapata. Na uhitaji mkubwa sasa hivi yaliyobaki ni sehemu tu ya kujaza, tofauti na miaka 5 ambayo imepita. Kwa hiyo kiufupi, mimi nawashauri wazazi, naomba tu wazazi tuweze kumpa support mheshimiwa diwani wetu na mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa yale yote ambayo anafanya anaendelea kuyafanya, tuweze kumpa support hili aweze kuyafikia lengo. Ana malengo mazuri na sisi kutusaidia sisi kama wananchi wa Makongoro na wananchi wa Raburu kwa ujumla.
Shule pia ilikuwa na miradi ya ujenzi wa miundombinu kwa mwaka 2022 hadi 2025 kama ifuatavyo: Mradi wa ujenzi wa madarasa matano, jiko, store na choo cha walimu. A. Mradi wa madarasa matano na ofisi mbili za walimu. Shule ilipata mradi wa ujenzi wa madarasa matano na ofisi mbili za walimu kwa awamu tatu. Mradi wa choo cha walimu mwaka 2020-2021 kwa gharama ya shilingi 700,000. Mheshimiwa Diwani kata ya Labo Gerald Ng'ong'a alichangia kiasi cha shilingi 500,000 na nguvu za wananchi shilingi 200,000. Mradi wa ujenzi wa darasa lililojengwa na Mheshimiwa Ng'ong'a 2020 uligharimu jumla ya shilingi milioni 20. Shilingi milioni 17 kutoka kwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Labo Gerald Ng'ong'a na nguvu za wananchi shilingi milioni 3. Mradi wa ujenzi wa madarasa mawili 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 31,630. Hizi tulizipata kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rorya shilingi milioni 25. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri ya Rorya na diwani wa kata ya Labo kiasi cha shilingi milioni 4,830,000 na nguvu za wananchi kiasi cha shilingi milioni 1,800,000.
Mradi wa jiko na store 2023-2024 kwa gharama ya shilingi 5,243,000. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Rorya na diwani wa kata ya Rabo kiasi cha shilingi 2,443,000. Nguvu za wananchi kiasi cha shilingi 1,846,000. Serikali ya kijiji kiasi cha shilingi 130,000 na shule kiasi cha shilingi 774,000. Mradi wa ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja mwaka 2024-25 kwa gharama ya shilingi 34,659,000. Tulipata fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rorya shilingi 23,200,000. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri wilaya ya Rorya na diwani wa kata ya Rabo kiasi cha shilingi 6,590,000. Nguvu za wananchi kiasi cha shilingi 3,780,000 na shule kiasi cha shilingi 1,089,000. Mradi wa kukarabati madawati 23 kwa mwaka 2025 kiasi cha shilingi 260,000. Hizi tulizipata kutokana na changizo siku ya ufunguzi wa madarasa. Jumla ya gharama iliyotumika kwa miradi yote iliyotajwa hapo juu ni shilingi 92,492,000 kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri ya wilaya ya Rorya ilituchangia kiasi cha shilingi 48,200,000. Mwenyekiti wa halmashauri ya Rorya na diwani wa kata ya Rabo alituchangia shilingi 31,363,000. Nguvu za wananchi kiasi cha shilingi 10,626,000. Halmashauri ya kijiji cha Makongoro shilingi 180,000. Shule kiasi cha shilingi 1,863,000. Changizo kiasi cha shilingi 260,000. Pamoja na mheshimiwa wa kata ya Rabo kuchangia miradi tajwa hapo juu, pia ameweza kuchangia katika nyanja mbalimbali kama vile alitupa sahani 240 na vikombe 240 kwa ajili ya wanafunzi, mahindi gunia moja ambalo ligharimu 90,000, vifaa vya michezo, mipira ya pete na mguu jumla mipira 7, madawati 52, madawati 27 kutoka kwa mheshimiwa diwani na madawati 25 kutoka kwa marafiki zake ambao ni Mheshimiwa Lakairo na Sango Gungu.